Na mazee, tuseme hapo last week kuna communication, kuna assumption ambazo zilikuwa zina trend sana. Wale wa quick faster pale kwa comment section sahi, would you prefer kulipa mama fua wako 18K ama you prefer kusave 18K ununue washing machine? Because sielewi ni kwa nini, na hii inanileta to that point of life ambayo nilikuwa na watch a certain video, house manager fulani alikuwa harassed na her boss by the way she was dressing. Nayo ikanikujia kwa akili, wewe ushai kufanya kazi ya kukuwa house manager, experience ilikuwa aje? Kama wewe ni boss uko pale nje, ushajipata umekuwa tempted to cheat because house manager ama house help wako amevaa nguo ambayo iko slightly above the thighs? Because hiyo video nilikuwa naona that lady alikuwa na harass huyo house help wake because alikuwa amevaa skirt ambayo the slit ilikuwa slightly above her thighs. Na ikanikujia kwa akili, au watu wenye wanafanyanga hii kazi, what do they really go through? Wanga wanapitia vitu kama gani? Kama uko pale nje wenye ushapiga hii kazi, hebu niambie, because for the longest time pia tumesikia a lot of cases mtu amecheat na house manager, house help wake, mambo imekuaje pale nje? Have you ever found yourself in a relationship with your boss? Ilikuwaje? Hiyo experience ilikuwa inakupeleka aje? Ni nini hiyo ilikuforce to that extent hadi unafanya hizi vitu? Hmm? Unapata umekuwa na connection nyingine imekuwa so intact with your boss. Experience nini hiyo inaweza kufanya ukue pale, yani umesukumwa hadi ukafanya mapenzi na bosi wako ama pia mwenye alikuwa amekuajiri? Kama wewe pia ni baby boy uko pale nje na ushabahatika kufanya hii kazi ya kukuwa houseboy, bosi wako ashajaribu kukatia ama session mkaipiga na yeye, nini inakuforce to that extent? Talk to me, my comment section is open.